Njoroge tena. Welcome back to my YouTube channel. Leo tuko na kijana anaitwa Jesse hapa hivyo. Ako na base fulani hapa hivyo. I guess yeye ni is a hired guy. Acha tukule story naye tujue ni aje, alafu we will see kama uko na idea ya kuanzisha biashara, you can add this to your list. Usisahau kusubscribe kwanza. Yeah. Sawa sawa. Sasa let's talk to Jesse ya.
Thank you, thank you, thank
Ah, huyu ndio Jesse, jamani mfupi. Alafu by the way, acha niulize aje, ni aje ulikuja kupata hii kazi?
you.
Ni aje huyu jamaa alikupea hii kazi ya kuuza hii stuff yake?
Okay, first of all, mi ni student, so like nimebuy vitu mingi hapa kwake.
Ah,
So like I'm a loyal customer ni nini, then si tumekuwa mabeshte, unaona?
mm,
So like ikafika time hadi akiona hatakuwa around, ananicall nakuja namsimamia nini nini hivyo. Hivyo tu ndio tulianza.
Okay, ni today.
As yes is today.
Oh, au unakuja hapa part time kaa leo una daro.
Nakuja part time. Sasa unaona kama leo sina daro. Nachomoka nakuja hapa hivi Kawera kiasi.
Alafu sasa do iko fit, as in biashara inaenda aje? Kama amekuleta hapa hivi lazima ikuwe na some good money.
Biashara iko poa. Mtu asikwambie biashara ya nguo haina pesa.
Eh,
Okay, yes, sometimes inasumbua lakini on average wacha tuseme iko na pesa. Pesa iko, hatuwezi sema haina.
kaa ina sustain watu wawili jo, it's good business.
Iko poa. Madenim inaleta pesa.
Eh, mazee ni madenim denim jeans.
Vijana vijana vijana
Kama uko around KYU mazee, unaweza kamia jeans hapa hivyo hapa tu soko. Utaona kanyumba fani kachuma.
utacheki tu, utacheki nini? Hii stand yetu hapa hivi.
Eh, mm,
Hii ndio base. Tunauza ma denim trousers, ma jeans, denim jackets hadi denim shirts.
mm, mm.
Ni hivyo.
Mazee, hii ni biz poa, alafu niulize aje, kuna like challenges unapitianga hapa hivyo kufanyia boys kazi? Unaweza kuwa unaogopa msee anaweza kuja kutoka na toja alafu wewe ndio utalipa ama vitu kaa hizo.
Okay, siwezi okay, sahi hapa hiyo fear ya msee kutoka na kuja bila kulipa. Okay, sina hiyo fear juu msee hawezi, si rahisi atoke hapa, hata akitoka sina shout huyo ni mwizi na wasee watamsimamisha.
Aje. Mm,
Unaona wasee ni wengi hapa hivi wako around, so like msee hawezi toka na mtu, hawezi kutoka staff.
mm. Eh. So base iko safe.
Iko fit, naweza sema iko safe.
So msee akidai kufungua biashara afungue place kuna watu.
Jaribu wa place kuna wase wase hivi, asikuwe lone wolf huko hivyo ajifanye ati yeye ndio mzuri. Ah, buda utaambulia patupu.
Eh, alafu sasa sales ziko fiti ama how are the sales?
Eh, sales tunaweza sema iko poa. Unajua kwanza ukileta mali mpya, mali inakimbia, lakini pia mali in general inaenda.
Mm, mm,
Unajua saa hapo hivi tena kitu yenye iko market iko fiti juu kuna mastudi. Unajua tu mastudi na luku.
Yeah, master
Mastudi na luku ni hivi.
Mm.
So like lazima tu utatembea tembea hivi eh.
Kwanza fiti.
Eh, si ndio?
Alafu kuna challenges unaweza ambia watu unapitiaga like unaweza kuja hapa leo ukose kuuza utaenda kusema aje?
Hey, unajua sasa, lakini unajua pia ukikosa kuuza mwenye hapa anajua juu ameuzauza hapa for quite a while. So like ikisumbua pia anajua imesumbua, amejua leo imekataa, imekataa.
Mm,
Hamwezi enda kusumbuana sana, unaona? Ni kitu anajua.
mm.
Eh,
Wazi wazi. Sasa nilikuwa swali lingine.
yes.
Sasa vile kuna wase wanakujanga hapo hivyo wanajaribu manguo, wanajaribu wanavaa nguo kaa 50, anapiga picha, alafu anakwambia nitakuja kesho.
Okay, yes. Wako, lakini sasa unajua kwa hii biashara inataka ukuwe patient.
Eh,
Ukuwe patient na watu.
mm,
Be patient with customers.
mm,
Mtu atakuja akwambie nitolee ile, nitolee ile, ajipime, aseme ijambamba.
mm,
Unajua hakuna kitu utamfanyia, inabidi tu umekuwa tu patient, umemwelewa, maybe genuinely hajapata chenye alikuwa anataka, na mwingine maybe tu ni kucheza. Unajua huwezi jua, huwezi jua, so inabidi tu umekuwa tu patient, huwezi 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 jua chenye mtu anataka.
Hauwezi jua. Mm, mm. Eh, mazee, hii inakaa discouraging man.
Eh, si ndio? Okay, yes, ni discouraging, lakini sasa utafanya nini? Tunakuja kutafuta pesa hapa, inabidi tu umechill, umeelewana na wasee, usikuwe mtu wa hasira za haraka, hautauza.
Umetulia. Eh, mm, mm, kweli.
Eh.
Alafu sasa ningetaka uambie vijana kitu moja tu, vijana specifically. Kwanza wase wa campus wale. Kuwa story inakuwa hivyo mazee, so waambie si fiti.
Obvious, bana, kukuwa idle ni kitu kingine noma msee. Jua kuna ile saying sijui wanasemanga sijui ya an idle mind is the Is the workshop of the devil. Kitu kaa hiyo.
Mm.
So ukipata kakitu kanaweza kukeep busy, bro.
Mm.
Jiweke hapo hivyo, usistay, jiweke hapo hivyo.
Mm.
Bora ina kukeep busy, ina kusharpen skills ama ina kubringia income.
Mm.
Never give up, usi give up kwa hiyo kitu.
Mm.
Unaona, hivyo ndio naweza sema.
Kweli. Alafu sasa swali lingine moja, lakini sasa hii haihusishi biashara.
Eh,
Kuna unaona memes ni mingi mingi, alafu kuna memes zinapitanga tu moja, unaona hii inakaa ukweli, alafu kama ile asemaje, we are all depressed souls, young people ni depressed souls wenye tu wanatafuta laughter in memes.
eh.
What do you say about that?
Okay. I'd say there are two parts in that meme.
Mm,
Okay. Kuna ile part yenye okay, ni ukweli kuna watu wako depressed, but then in a way wanatumia memes kupunguza hiyo depression.
mm,
Then there are those who are genuinely happy.
mm.
Hao ni watu wana memes, yani ni maisha yao, yani they are striving to make people happy.
Yeah. Mm,
Unaweza mpata, yes, ako genuinely happy, but pia kuna mwingine unaweza pata anajaribu kuficha hiyo depression in that meme.
kweli.
Kui make funny, but deep down
Mm. So unawezaje mwambia huyo jamaa saa mwenye deep down, deep down?
anaumia. Huyo wa deep down, kama unaona msee kitambo afike sasa kuanza kushare memes kule out the depression, huyo ni mtu unaweza pata hana msee wa kumsikiza, hana msee wa kumsikiza.
Mm, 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 mm,
So I can sema, naweza sema hivi, msee kama huyo asake akuwe tuna kama ako na best ule mmoja, obvious huwezi kosa ule best mmoja mwenye mnaweza ongea anything, si ndio?
mm, mm,
So like atafute huyo best tu yake mmoja huyo, ajaribu kuongea, aone vile wanaweza saidiana. Unajua pia kuongea hii vitu, unaona mimi mtu anasemanga, "Oh, mwanaume hafai kuongea." No, wewe utasema hivyo na utakufa kesho.
mm,
Utapata msee ameongea, wakadiscuss kitu, wakapata solution, si ndio?
mm. Kweli kweli.
Unajua ukipata solution at least unapata nguvu ya kulive through another day.
Mm, mm.
Lakini usijiweke hapo ati ah, mimi ni ndume, siwezi ongea.
Yeah.
No, utaumia, bro. Ni hivyo.
Alafu sasa story na dark humor kwa mimi.
Okay, that humor, hey, msee. I'd say dark humor, okay. Ina depend na vile msee ataichukulia. Kuna wasee wengi, okay, most people, mi wenye unajua pia mi ama mima, mi ni meme lord.
Mm. Wewe ni meme lord. Yeah.
So kitu naweza sema there are two types of people.
Mm,
Kuna ule msee atachukulia meme serious.
mm,
Like how ni the funny part of it. Unapata mtu yani, okay, acha nisiseme vibaya, lakini ni like they are dull.
mm.
Kitu kama hiyo, yani mtu haelewi kitu, haelewi the humor in it. Okay, yes, tunaweza sema yes, inatokeanga inakaa vibaya saa zingine, lakini hii ni maisha bana.
Ucheke tu, achana nayo.
Hii maisha cheka, wachana nayo.
Mm, twende healthy wote.
Sasa ndo hapa tunaweza cheka hii period alafu tu repent na tuende heaven.
Eh, ukweli.
Unaona? So like hiyo kitu is watu wenye wanachukulia serious pia nyinyi nanyi mtoe mwache jokes, mwache jokes.
Eh. Mm, mm. Ah, ukweli. Alafu sasa unajua uweza wewe ni meme lord.
Eh.
Hiyo ni funny. Alafu ulisikia J. Cole alisema niggas make memes and others make millions.
Sasa hapo he got too personal.
Eh, aliwaingia.
Alituingilia vibaya sana, lakini all we can say, tunaweza kuwa tuna make memes, lakini one day we'll make those millions.
Eh, eh. Mm, mm. One day.
Unajua pia hizi memes, unajua pia msee ukiwa tuseme na account, tuseme Instagram account. So unajua Instagram pia ulipa.
Kweli.
Unaona hata unaweza enda uunde YouTube channel ya memes compilation na unalipwa.
Kweli, yeah. Unalipwa. Yeah.
Soon enough unaweza weka, ukiweka good content unaweza jipata pia una make hizo millions alikuwa anaongelea and you are still making memes.
Mm.
Unacheki?
Eh, wazi.
Eh, ni hivyo.
Sawa sawa, hiyo ni poa. Tulikuwa na huyu jamaa hapa hivyo, Jesse Wambugu. Bidii unasoma
Mimi ni student.
course gani bana?
Mimi nafanya computer science. Najua mnasemanga sisi ni wale watu. Kuna ile meme mnasema sisi watu,
The one in computer science is the one with cheating.
kuna hiyo na pia kuna ile ya ati sisi ni walevi.
Mm.
Okay. Si tunasema ni uongo, lakini okay, I'm not denying, na sikubali, sikatai na sikubali.
Huwezi kataa yani. Mm. Inaweza kuwa.
Msiseme nikisema kitu mimi sijasema kitu.
Eh, sawa sawa. Hadi mimi nafanya kwa msasa kama mzuri. Wazi. Sasa hivyo ndo that guy ametuambia there's good money in this business. Na pia ujue yeye ni mtu ako hired. Na Sam mwenyewe akasema aje there's some good money in everything. So if you're planning on starting a business, unaweza ongeza hii as your kwa list yako ya biashara. Alafu hebu ambia business people kitu. Young people wenye wanataka kufungua biashara ama wenye wanataka kutafuta kazi ya kufanya.
Okay. Young hawa wasee wa young, kama we ni tuseme student, uko in your early 20s ama your late teens. Kitu mimi naweza kuambia, ukisaka job, saka job unabambika kufanya. Usiende huko tu sijui juu ya nini, juu umeona best yako anafanya pia unataka kufanya.
Si ana.
No, enda fanya kitu yenye inakubamba wewe, kitu ina bring joy to your heart nini, unaona? Sasa mzee kama mimi napenda fashion, unaona? Ndio maana unaniona niko hapa na at least najaribu kuuza hizi vitu ni make people wakae poa, si ndio?
Kweli.
Utafute kitu uko na passion nayo, kitu kaa hiyo. Tuna ku make up.
Yeah. Wazi. Sasa ndio hiyo story. You subscribe kwa hii channel mazee, vitu mpya zina come through, new things every week. Sasa tafuta msee mwingine wa biashara tuambie stuff. Sawa, have a good day.